Safi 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 safi. Kwema kwema kabisa ndugu yangu.
Mmepoteza magoli 5. Pengine ilikuwaje? Kwanza mechi yenyewe ilikuwaje, lakini imekuwaje mpaka mkapoteza goli 5?
Pole. Ni ngumu sana eh?
Hii ngumu kumesa kwa kweli. Hii ngumu kumesa.
Itabidi ujitahidi.
Lakini kwanza nawashukuru wachezaji. Nashukuru wachezaji na wapongeza, wamecheza kadri ya uwezo wao. Haya ni matokeo ya mpira yalivyotokea. Kwa sababu kwenye mpira kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Kwa sio ajabu kufungwa, sio ajabu kudraw, sio ajabu kushinda. Tumefungwa, lakini vijana wamejitahidi, wamepambana kadri ya uwezo wao. Basi ndio pale alipofikia na wenyewe. Mungu amejalia, tunashukuru. Tuendelea kujipanga na mechi zingine zinazofuata mbele yetu. Tuone tunamaliza vipi, tunaenda kucheza playoff au hatuchezi, lakini tunaitazamia mechi ya Singida sasa.
Benja, mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine tunaweza tukasema mmekutana na timu yenye ubora zaidi kuliko Tanzania Prison.
Wewe unaiona kubwa, lakini mimi naiona ndogo. Kwa sababu tushawahi fungwa goli 7. Sasa kama tumefungwa goli 5, mimi naona ni idadi ndogo, lakini ni idadi kubwa kwa sababu tupo nyumbani.
Lakini goli 5 sio ndogo, Asukile.
Inauma. So ni chache kwa sababu sisi tumewahi fungwa 7. Sasa kama mfungwa 5 sasa tuseme goli sema kwa sababu ni
Kwenye rekodi hamkuwahi kufungwa goli 5 nyumbani.
ya, sasa hapo ndo naweza nikakujibu kwa kweli, kwa upande wa nyumbani ni goli nyingi sana. Inaumiza, lakini ni kutokana na ubora wa vikosi vyetu. Ubora wa vikosi, kikosi cha Yanga kiko vizuri, kiko bora, ndio maana kimepata matokeo. Na sisi tungepata matokeo tungekuwa bora. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo, acha tuendelee kujipanga.
Unadhani mlizidiwa nini hasa hapa kiwanjani?
Ni ubora wa vikosi. Ni ubora wa kikosi cha Yanga jinsi kilivyo ndio kichoamua matokeo. Na uzoefu wa wachezaji walio wao, experience wengi sana uwanjani, na kutokana na vile uhitaji wao mkubwa wanaohitaji, kutokana wametoka kwenye migogoro, kwa hiyo hawezi kuja kirahisi. Hawezi kuja kirahisi.
Utakuja na wanauma meno.
Hawezi kuja kirahisi kama hivyo. Tulijua tu lazima mechi itakuwa ngumu, lakini tulikuwa tunajipa moyo kwa tunaweza tukashinda kwa vyovyote vile, lakini bahati mbaya imeshindikana.
Mmebakiza mchezo mmoja tu na ni mchezo pia mkubwa na muhimu kwelikweli kwa upande wenu, lakini pia hata kwa timu ambayo mnakwenda kukutana nayo. Asukile, mchezo huo mnautazama vipi?
Njoo Singida. Njoo Singida tunashinda.
Mnashinda.
Yeah.
Nini ambacho kimekufanya uone kwamba hiyo mechi mnakwenda kushinda?
Nimesema njoo Singida tunashinda.
Tupe tu mtazamo, Asukile.
Njoo Singida tunashinda. Tumekaa muda mrefu hapa bila kucheza mechi hata moja.
Okay.
Kwa hiyo mechi tayari imeshatuonyesha kitu fulani kwenda kucheza mechi ile.
Imewapa wake up call.
Kwa hiyo imeshawapa kama ulivyosema ni unasemaje?
Wake up call.
What?
Wake up call.
Nisije nikaongea Kinyakyusa bure yani.
Hiyo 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 hiyo. Ehe. Ehe. Kwa hiyo hiyo
Kwa hiyo tayari kuna kitu fulani kimeingia kwa wachezaji kwa ajili ya ile mechi. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwa tumekaa muda mrefu bila kucheza mechi. Kwa hiyo mili nayo nafanyeje?
ina relax.
Lakini sasa saizi tayari wameamka. Kama angalia tumecheza mechi zile 3 4 mfululizo. Angalia wachezaji jinsi walivyokuwa wanacheza. Tulipata matokeo. Sasa kitendo cha kukaa muda mrefu bila kucheza nacho ndio matatizo yake kama haya ya kuweza kupoteza goli nyingi mojawapo. Lakini nina imani kwa unaenda kule tayari wameshapata tayari kitu kingine ambacho tayari mili imesharudi tayari kwenye ligi. Kwa ninaamini tunaweza kupata matokeo.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Mungu awabariki.